Branding, everything inafanyika TikTok. So, sasa kama wangeban kabisa, unge lose vitu mingi.
Yo, they said wanataka kuiban sababu vile vijana wana behave mle ndani, unaona?
Eh.
Yeah, like there are people who are gaining, actually they're getting their salaries from huko ndani, si ndio?
Yes, yeah.
Yeah. So kuna watu wana provide familia zao, kuna watu wanaendelesha shughuli zao, kuna watu wanasoma kupitia kwa hiyo content creating hapo ndani. But kuna ile yenye kuna watu wenye obviously kuna wenye wanachoma huko ndani, you see?
Wenye wanaharibu.
Yeah. So what could they do, the government, rather than kusema we
I think the best thing ya kufanya ni kuregulate. Regulate some content. Hizi mbovu siwezi kutolewa.
Hizo mbovu, yeah.
Then akaunti yako ikipatikana ndi unatoa vitu yenye haziendani na maadili, wanaweza kuiblock.
So those guys wenye wanaweka ile vitu mbaya mbaya huko, like wanapost vitu yenye haina maadili mema kwa jamii, ziwe banned, si ndio?
Mara unaipost photo yenye iko uchi.
Yeah. Juu kuna watu wengi wanafuatilia waone are done electronically, you see? But you find mtoto mdogo anachukua simu ya mzae, alafu anafanya fanya huko vitu zake, you see? Na atakuwa anasoma vitu zingine, anaona vitu zingine, there are nude pictures inside. Yeah. Though a person is gaining money from that, lakini kuna venye si poa kwa watoto wadogo, si ndio? So what about restriction kutoka wazazi to the kids, young kids or whatever? How do you go about that? Maybe.
Because right now, hakuna vile mzazi atamrestrict mtoto wake asishike simu. Eh? According to this time now, this is the era of technology. So even children have right to have phones. Eh? So the best thing ni kuregulate those social medias.
So zile content zinawekwa humo ndani.
Tukue content ile ni mzuri tu.
But now how do you know, because people do create things now, anaweza anza ile, kuna watu wanapiga show live, si ndio?
Yes.
Yeah, like at the moment tuko live TikTok, you see?
Yes.
Kuna venye unaweza anza vizuri and then ukifika stage some point alafu unaweka zile some things, you see? Yeah, so hiyo ndio inakuwa ngumu unless they say ile you are fined, maybe your page is maybe kama iko mbaya mbaya, Then you are blocked.
Mbaya.
Kiti ni yangu.
I think last time the president, His Excellency William Ruto,
Yeah.
had a meeting with a CEO TikTok. So I think waliongea hiyo story and they regulate some contents. Yeah.
Okay, fine. Anyway, we are now about kupatanga a little bit ndo alafu tunakaa mkuja na maongezi zaidi kuhusu TikTok and everything concerning the social medias.